Mheshimiwa Spika, katika kipindi hiki tumefanya jitihada kubwa ya kuimarisha mhimili wa mahakama. Miongoni mwa mambo mengine, miongoni mwa mambo ambayo tumefanya kwa madhumuni ya kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu lake la msingi la kutoa haki ni yataje yafuatayo. Kwanza, tumetenganisha shughuli za kutoa haki na za utawala kwa kuanzisha ofisi ya mtendaji mkuu wa mahakama, court administrator, wa kushughulikia masuala ya fedha na utawala, ili majaji na mahakimu wabaki wanashughulikia swala la kutoa haki. Lakini mara jaji anatakiwa kufanya kazi, sasa mzee, kuna vocha hapa uidhinishe, mara kuna hundu Sasa yale yote wameachwa, yale wanashughulika na watu wengine. Mpaka sasa mabadiliko haya yamekuwa na manufaa makubwa kwa mahakama, kwani ameboresha utekelezaji wa majukumu yake katika ya majukumu ya mahakama. Pili, tumeanzisha mfuko wa mahakama ambao unaipa mahakama uhuru katika kuendesha shughuli zake. Sambamba na hilo, tumeongeza bajeti ya mahakama kutoka bilioni 36.6 mwaka 2006-2007 hadi bilioni 87.6. Jambo linalohitajika kuboreshwa hapa ni hazina kutoa fedha kwa wakati ili shughuli zilizopangwa ziweze kutekelezwa kama ilivyopangwa. Sada, sikusemi wewe, naizungumzia hazina. Jambo la tatu ni kwamba tumeongeza idadi ya majaji wa rufani, majaji wa mahakama kuu, mahakimu wa kazi na mahakimu wa mahakama za mwanzo. Lengo letu ni kuongeza nguvu kazi ya kusikiliza na kuamua mashauri. Kama wakiwa kidogo, kesi zitaacha kuchelewa. Kwa upande wa mahakimu wa mahakama ya mwanzo, wameanza kuteuliwa watu wenye shahada ya sheria hivi sasa, na kwa ajili hiyo katika mahakama hizo sasa watu wanaweza kupata utetezi wa mawakili. Kati ya mwaka 2005 na 2015 tumeongeza majaji wa rufani kutoka 8 hadi 16, mara mbili ya waliokuwepo. Majaji wa mahakama kuu tumeongeza kutoka 37 hadi 81. Hiyo 9, lakini 10, idadi ya majaji wanawake wameongezeka sana. Walikuwepo majaji 8 tu, sasa wako 37. Niwaambia Jaji Mkuu Samatta na Agustino Ramadhani na Chande, kama mkiwa hamumtaki mwanamke mliompendekeza mnadhani atabaki pale, mimi na lazima niteue mmoja katika mapendekezo yale. Ukileta mwanamke lazima nimteue. Hivi sasa tunao mahakimu wa kazi 1266 na kati yao wanawake ni 534. Sina haja kusema, katika kipindi hiki majaji wanawake ni wengi kuliko wakati mwingine wote katika historia ya nchi yetu. Kutokana na mipango mizuri ya kazi, maana nikutana na jaji mkuu wakati mmoja, nilikwenda Mwanza, nilikuwa Mwanza, walikuwa Mwanza kwenye kesi, wakaja kuniambia sema na sisi ndani ya mahakama tumetengeza BRN yetu. Sasa kutokana na mipango hiyo mizuri, mahakama zimepiga hatua kubwa katika kupunguza mrundikano wa kesi.
Katika biennium yao wamejiwekea malengo. Kila jaji anatakiwa kusikiliza mashauri, kusikiliza na kuamua mashauri yasiyopungua 220 kwa mwaka. Kila hakimu mkazi 250. Mahakimu wa mahakama ya mwanzo 260. Kwa sababu hiyo, kuanzia Julai mwaka wa jana hadi mwezi Machi mwaka huu yalifunguliwa mashauri 177,586, lakini yaliyosikilizwa ni 179,962. Maana yake ni kwamba yamesikilizwa yote na yale ya viporo vya mwaka ujao wa miaka ya nyuma navyo vikamalizwa. Bila shaka kwa kasi hii sasa mrindikano wa kesi utabakia kuwa historia katika kipindi kifupi kijacho. Nawapongeza sana Jaji Mkuu, nawapongeza sana majaji na mahakimu kwa kazi nzuri muifanyayo. Kwa upande wa ujenzi wa majengo ya Mahakama Kuu, tumeshakamilisha ujenzi wa jengo la Mahakama Kuu division ya kazi. Mahakama Kuu za mikoa ya Kagera na Shinyanga zimekamilika na za wilaya 12 na 12 ya mahakama za mwanzo nayo yamekamilika. Hivi sasa ujenzi unaendelea katika mikoa 9 iliyosalia, maana tubakisha 9 tu ili kila mkoa uwe na mahakama yake. Ndio shabaha yetu. Mahakama za wilaya 9 na za mahakama za mwanzo 25, hizo ndio ujenzi unaendelea. Jambo lingine ambalo tumefanya kwa nia ya kuongeza uwajibikaji, ufanisi na kupunguza malalamiko ya wananchi na ucheleweshaji wa mashauri ni kutenganisha kazi ya upelelezi na kazi ya kuendesha mashtaka. Zamani kazi ilikuwa inafanywa yote na polisi, sasa imetenganishwa. Polisi wanashughulikia na upelelezi na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka inashughulikia kushtaki.